Hizi ndoto za kwenda nje kwa Watanzania imekuwa ni changamoto sana, tofauti na neighbors. Takwambia kwa nini imekuwa changamoto. Imekuwa changamoto kutokana na sababu zifuatazo, kwamba kwa nini Watanzania wengi hawapo nje tofauti na Wakenya, Ethiopians, Somalians, whatever other East African countries, au ukicompare na the mighty West Africans ambao tayari wenyewe unakuta wababe wako huku muda mrefu, mavyeo makubwa, mabusiness makubwa, tofauti na Tanzanians. Why? Kuna sababu nyingi sana, lakini sababu ya kwanza ambayo tunatumia kama excuse, mimi nachukulia ni ule mfumo ambao ulikuwa ni wa kijamaa. Ule mfumo ulitulisha tangopoli kwamba kila westerner ni mnyonyaji, kila westerner ni beberu, kila westerner ni pabaya. Yani excuse ulionayo maisha yako yamekuwa sio mazuri ni kwa sababu ya watu wa magharibi. Wazungu hawa ubaguzi sana, wazungu hawa hawataki maendeleo mtu mweusi, wazungu hawa ni tulidanganywa sana.
Yeah.
Kwa hiyo na hata ndio ukiangalia watu wa zamani sana walienda nje, walienda Eastern Europe zaidi, sababu kwa ni nchi za kijamaa. Lakini sasa ile pale bado watu wengi wanalishana matango poli yale yale tunaendeleza kuona kwamba, na imekuja zaidi recently especially katika urais wa Magufuli na kipindi cha sasa hivi mpaka sasa hivi inaendelea kwamba uzalendo wa mtu unapimwa na kuwa committed zaidi na Tanzania kutokana zaidi kacha nyinginezo hasa za kimagharibi. Unaona, kwa mtu aliyesoma hata shule za msingi au sekondari, aliyosoma shule ambayo ni ya English medium na kama ni westernized, kwamba wewe sio hardcore Tanzania, wewe umeshakuwa polluted, sio mzalendo, unanyimwa bodi ya mikopo na kunyima hela.
Ambayo sasa hivi.
Hata kama ulipewa scholarship unanyimwa bodi ya mikopo. Ukisoma nje wewe unaweza kawa wewe umeshakuwa polluted wewe. Unaona? Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Sasa imewaathiri watu wengi, wanadhani kwamba ili niweze kupata vyeo, niweze kufanya nini, lazima ni baki Tanzania. Wakati kipindi cha Kikwete ilikuwa waliosoma nje wengi walikuwa wanapewa kipaumbele kwa sababu bring experience and knowledge and education usoma kule itusaidie changanya na vya huku. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza.
Yeah.
Kitu cha pili ni kwamba sheria zimeendana na tamaduni. Sheria ya Tanzania iko hivi: wewe kama ni mtoto ukienda kula kwa jirani na kufukuza nyumbani kwangu, wewe hutokuwa mtoto wangu tena. Kwamba ukaenda Uingereza, ukaenda Ujerumani, ukaenda Oman, ukaenda Marekani, ukachukua ile nchi, kuanzia siku hiyo wanasema umeukana uraia, umejitoa katika ukoo wetu.
Kabisa.
Sasa kwa nini? Inakuja kwenye kitu kimoja, sisi ni kamati ya roho mbaya. Huo ndio ukweli, from cultural perspective to the leadership, hadi wivu binafsi unakuja ule pale. Kikwete kuja Marekani kipindi fulani katika rais, anasema mimi nataka dual citizenship, lakini huko watu wanakwambia hoja yao msingi unakula huko na huko, kwa nini? Sasa matokeo yake ni kwamba wanatafuta sababu excuse nyingi, nyingi zile pale kusema umeukana uraia. Mimi nimechukua uraia wa Marekani, hakuna sehemu unaapa kuukana uraia wa Tanzania, uraia wako.
Uraia.
Unachoapa unakula kiapo kuwa loyal katika nchi yako mpya. Unaona? Sasa wewe kama nchi yako inaruhusu uraia nchi mbili au nchi tatu, utajijua katika mazingira yale pale. Ile Tanzania kwamba umejifukuza nyumbani kwa sababu umekula kwa jirani. Lakini ingekuwa hivyo poa. Lakini sasa ukija kwamba ni aje mtu huyo Mtanzania ambaye ameenda nje, amezaliwa, amekula pale pale, ameishi pale pale, amesoma pale pale, amekuja huku, unamkataa. Lakini mtu wa East Africa, Mkenya ambaye analewa Uingereza, Mrwanda ambaye analewa Marekani, nani sijui mtu wa Uganda ambaye ni raia wa nani mfano wa Finland, akija Tanzania ana operate kama East African kwa passport ya East Africa, lakini ni raia wa nchi nyingine. Kwa hiyo unamshobokea mtu wa jirani kuja kula kwako, lakini mtu wa kwako akienda kula kwa jirani unamfukuza. It doesn't make sense.
Kabisa.
Hayo ni makosa ambayo ni technical ambayo inabidi yaangaliwe. Unaona? Kuna hoja ya msingi lakini wanaiweka kwa kuipotosha. Hoja yenyewe, naomba nipatie hiyo passport iko hapo, nadhani passport ile Marekani iko hapo moja. Hoja yenyewe inasema hivi, yote tule pale. Hoja yenyewe inasema hivi, ukichukua uraia wa Marekani basi wewe ukifanya makosa utakimbia. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho hakijui ni sheria ya uraia wa nchi mbili uko vipi. Sasa hii ni passport ya Marekani. Katika hii passport humu ndani wameandika raia wa Marekani mwenye uraia wa nchi mbili maana yake ni nini? Mfano ni Mkenya. Raia wa Marekani ni Mkenya, Kenya na uraia wa nchi mbili. Huyu Mkenya ambaye ni raia wa Marekani akienda Kenya katika nchi yake mama, nchi yake uraia wa kuzaliwa kule, akafanya makosa, atakuwa treated kama Mkenya kwa sababu katika nchi yake mama. Yes, akipata matatizo atawasiliana na consular office, lakini ubalozi wa Marekani hautakuwa na nguvu ya kusaidia sana, kwa sababu wewe bado uko under jurisdiction of your own country, country of citizenship. Ila yule mtu akienda katika nchi yenye uraia wa nchi moja atakuwa protected zaidi na Marekani, kwa sababu ni 100% the responsibility kumprotect yule mtu. Kwa kama wewe unataka kiusalama, mpe mtu dual citizenship, utamtreat, sababu hata kwa JKT jeshi kujiunga ni lazima compulsory. Yule mtu atakayekuwa na dual citizenship lazima ahusike jeshi. Sasa hiyo sasa nazungumza mimi kwamba oh, jamaa anazungumza anasifia tu. Sheria ukifungua passport ya Marekani, sheria namba 14, yani kuna item, passport ya Marekani ina vidude hivi hapa. Kwa item namba 14 nasema hivi: dual citizens, a person who has the citizenship of more than one country at the same time is considered a dual citizen. A dual citizen may be subject to the laws of the other country that considers that person its citizens while is in that particular countries of jurisdiction, including conscription of military service. Kwamba ukienda katika nchi yako utakuwa abide na zile kila kitu, hata kama kwa kuna sheria kujiunga na jeshi la lazima uende. Unaona, utakuwa una consider raia ile nchi. Dual nationality may hamper efforts to provide US consular protection to dual citizens in the foreign country of their other nationality. Raia wa Marekani akienda katika ile nchi ambayo ana uraia wa nchi mbili, ile nchi yake ya kule itaweka ugumu wa consular office, US Embassy protection kukulinda wewe, kwa sababu wewe ni raia kule. Mimi mwanajeshi wa Tanzania au polisi wa Tanzania akinipiga kofi, kampiga Marekani kofi. Ile iko raia nchi mbili, nikienda kule kama ile nchi nikapigwa kofi, ni Mtanzania kapigwa kofi. Sasa raia wa Marekani, lakini kuna utofauti, serikali ya Marekani kuja kunilinda au kuja kunilinda. Unaona? Wanasema kwamba US citizens ambao wana counter hizi problems wasema na US Embassy, lakini protection yao itakuwa ni ndogo. Kwa kitu cha kwanza, kwa sababu watu hawajui, wanadhani kwamba kuwa na nchi mbili ni kukimbia tu. No. Unakuwa hauko protected zaidi kama mraia nchi moja. Kwa hiyo Tanzania wanavyozuia dual citizen isiwepo, unasema kwamba nchi moja, hiyo nchi moja ndio huyu mtu anakuwa na protection kubwa zaidi. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kwamba hoja nyingine inakuja kwamba oh bwana, ukiwa na nchi mbili ni kwamba hatutaki siri zetu mje kuchukua siri zetu unazipeleka huko au whatever. Hata Marekani huwezi kuwa dual citizens alafu kuna top secret unakuwa ni speaker of the house. No, you can't. Huwezi kuwa dual citizen wewe ni nani ni vice president. No. Huwezi kwenda kuwa top CIA ile pale. Kwa hiyo it's very simple. Mtu mwenye dual citizen kuna kazi anaweza kazifanya, hawezi kuzifanya. Usalama wa taifa huruhusi kuomba. Ikitokea kama nani polisi ikifika mwisho ni renki fulani, kuna renki ukifika utakuwa unashika zile classified document, haturuhusu sababu uzishike zile pale. Ubunge utakuwa ni mbunge wa kawaida, utaingia kwenye kamati, kwa sababu kamati zile zina siri nyinginezo. Huwezi kuwa waziri, huwezi kuwa speaker, huwezi kuwa naibu waziri, very clear. Huwezi kwenda kuwa mgombea urais, huwezi kufanya vitu fulani. Hiyo ni kila nchi. Kwa hiyo tunachukulia kwamba naje kuwa dual citizen basi you can access, you can be a president of the country. No. Kwanza na hiyo sheria ya Tanzania ni kwamba sio tu kwamba hata Marekani mgombea urais lazima au makamu wake lazima awe raia wa Marekani aliyezaliwa katika hii nchi. The same way hata Tanzania mgombea wa nani wa Tanzania ni lazima awe raia wa Tanzania alizaliwa katika ardhi ya Tanzania. Kwa sio kama ni random ile pale. Haya, in addition to that, kitu kingine ambacho tunajua tu add kwenye masuala ya dual citizen ambapo kuna changamoto nyingine ni kwamba sijui nani, okay, tuendelee. Dual citizen kwamba inakuja kwamba changamoto nyingine inakuja ni hili swala la kwamba ukihisi dual citizen Kila mtu atakuja hapa, watakuja kuchukua uraia wetu. Kila mtu anakuja kuchukua. Wakenya watakuja, Waganda watakuja, sijui Wachina watakuja, West Africa watakuja kuchukua uraia wetu. Hivi sasa uraia wanachukua kama njugu. Huwezi kuwa raia wa nchi yote ile pale, iwe Tanzania, iwe Marekani, iwe Uingereza, iwe wapi. Kwanza lazima uwe permanent resident wa ile nchi kwa muda wa miaka kadhaa. Hicho ni kitu cha msingi cha kwanza. Mfano, kuwa Marekani lazima upate uwe permanent resident wa Marekani. Kuna process kuipata uwe permanent resident. Wengine wanachukua miaka 15 haja kuipata permanent residence. Kwa sababu mtu anatoka tu West Africa, anatoka Kenya anakuja Tanzania anachukua uraia kama njugu. Either amefunga dola Tanzania, anaishi Tanzania, amefanya nini? Kwa kuna vitu fulani anakuwa permanent resident kwa miaka mingapi? Kwa miaka 5, miaka 7, miaka 3, sheria nchi na nchi. Then unaruhusiwa kuomba uraia na kupewa uraia. Kwa sio swala kurupuka tu kwamba oh, ukishakuwa raia unachukua uraia. Na vile vile unaweza kaka restriction kwamba anayeruhusiwa kuwa dual citizen kwa Tanzania ni yule raia Mtanzania mwenye damu ya Tanzania alichukua nchi nyingine kwa dual citizen, lakini mtu mwingine asichukue unless others labda amefunga ndoa au nini. You can do that way. Kwamba ula vitu kwa ni kwamba sio kwamba tu yes, unaweza kuchukua raia wa Kenya, what is the process? Unaweza kuchukua raia wa Marekani, what is the process? Sio kurupuka kwenda kuchukua, hata Tanzania ni hivyo. Lakini unachukua kwamba uraia unageuka kama njugu kama sokoni. Unaona? Lakini deep down nakuja kwenye kitu kimoja, ni kamati roho mbaya. Huko mkija huku, nyinyi mnafaidika kuna huku. Wewe mbona unakaa Dar es Salaam lakini kwenu ni nani, ni Kibondo? Wewe mbona kwenu ni Mtwara lakini una kambi ya mjini? Si unakula huko na huku, unaona? Roho mbaya bora tukose wote. Wengine wanadhani kwamba bwana nyinyi mkichukua uraia wa nchi mbili mtakuja kumchukua ajira zetu. Hivi unataka kuniambia kwamba mtu ambaye anafanya kazi Marekani analipwa dola 3,000, 5,000, 8,000, aje Tanzania kama ni mwalimu au kama ni nesi hapa Marekani anamake dola 10,000, aje Tanzania aende kuwa nesi apewe shilingi milioni 1, dola 400. No, wengi wanaorudi kule watakuja kufanya investment. Unaona? Sasa ukiruhusu watu waje kufanya investment kwa kupitia kama wenyewe ni raia wa Tanzania na raia nchi nyingineyo, au hiyo special status wamekuja kuiweka, kama kuiweka japo na daradara nyingi, ni kwamba itasaidia. Sasa hivi kama kuna watu wengine wanaogopa kuja kuinvest, why should I do wakati sina uhakika na future yangu? Mbona nibaki tu Marekani hapa, au kwamba mtu mwingine anabora aende Kenya, aende Rwanda, bado anajua ana protection zaidi. Unaona? Lakini kuna vitu kama vya namna ile pale, lakini ukija kwenye individual watu bado kuna chuki. Walioko Marekani wanachukia Tanzania, walioko Marekani Tanzania wanachukia wengine Marekani. Yaani kuna libifu moja likubwa humu ndani humu. Unaweza kuta unabishana na mtu. Toka hapa kwanza, nyie mnatawaza wazee huko, wabeba maboksi tu nyie, mtuambia nini huku? Tuachie nchi yetu. Ha? Haya. Na mwingine toka hapa mna vumbi sijui nini vile. Yaani kwamba it is not a constructive discussion. Tofauti na Wakenya, uwezo uta Wakenya, yes, tukatai na wenyewe, lakini kwamba kupondea katika mazingira kwamba unaponda kwamba kila mtu basi ni mateso, ni drug dealer au ni vitu gani. Kwa kuna vitu vingi ambavyo inabidi vibadilike kama ile pale. Kwa sababu kuja kuangalia how much watu wanatuma hela nchini, japo kama wanataka marafiki na ndugu, we are talking about billions and billions of money. Sasa kama ni hivyo, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa ile takwimu mwaka jana, na hiyo nazungumzia ni ile kwamba imepita mchakato wa kibenki, sio mtu ameenda Tanzania akampa ndugu yake. Tunazungumzia ile mchakato wa kibenki ule imepita pale, it was almost nearby $2 billion. Unazungumzia trilioni ngapi hizo? 5 almost.
It's a lot of money.
Unaona? Kwa hiyo inawezekana, lakini sasa assume unazungumza kwa bwana, kila mtu fulani akija hapa anakwenda ile pale, anaweza watu ngapi watakuwa na nani? Kwa sababu kuchukua mortgage kule mtu shilingi milioni 1 si dola 400. Si bora kuchukua gari hapa, ngoja nichukue nini mortgage Tanzania. Lakini sasa nichukue mortgage sina uhakika. Mimi najua Marekani mfano. Sasa kuona nyumba Tanzania mpaka nione uhakika ardhi yangu hiyo nyumba ina uhakika ni upi. Unaona, naweza kujibana kuna dola 400 500 kila mwezi na kulipia. Sasa hivi siwezi kufanya hicho kitu kwa sababu sijui future yangu iko vipi. Unaona? Na mimi sio kwamba najenga nyumba kwenda kukaa kule, sikai kule. Itakuwa ni ya kibiashara zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi tuna lose zaidi tofauti na Wakenya kwenda kuangalia kwamba larger real estate watu wako diaspora wameinvest zaidi. Kwa hiyo hiyo kamati ya Lombai inaanza kwenye vitu vidogo vidogo sana. Uta huyu mtu mwenye hasira yake au anajua kuimarisha kija kwa kiongozi mwingine. Kwa hiyo hayo ndio machangamoto nakuja kwa ujumla wake. So nimeongea too much. Yeah. Yeah. Ehe, mkuu.
Hebu niambie sasa, yani hii Makulilo blog ilikuwaje kwaje sasa Makulilo scholarship ikaenda mpaka ikawa EBM scholarship, yani vision yake ilikujaje kujaje?
Mpaka ikawa EBM Scholars sasa hivi.
Hebu tupe story kidogo.
Sasa kwa ufupi tu ni kwamba nilianza kwenye blog, nikafanya blog kwa muda kuanzia 2007 ile pale.
Ikaenda mpaka 2010, kwenye birthday yangu 2010 nikasema, "Ah, unajua ndio kutengeneza YouTube imeweza kuwa big big, imeweza kuwa kitu kikubwa kikubwa. Kwa nini nisitengeneze YouTube video?" Nikafungua YouTube channel, lakini ndio na post video chache tu. Kwa hiyo post video kama moja mbili kwa mwaka. Kwa hiyo kumbuka, ngoja sijui mimi bado hapo kwenye mambo ya blog ndio na post mambo mengi. Kwa hiyo nika post video moja mbili. Kwa 2000 na hiyo na 10, kwa hiyo nikaleta Makulilo Foundation, Makulilo Scholarship, whatever kwenye YouTube. Nika post video moja mbili tatu kwa mwaka.
Na ulikuwa unatumia teknolojia gani kwa kipindi hicho?
Sasa kipindi hicho nilinunua kamera kwanza. I mean, kamera zina nani bado zinakolea, sio kama sasa hivi. Video yangu ya kwanza.